Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, leo nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kukufungua wewe mtazamaji na wewe msikilizaji juu ya kile ambacho huwa kinazungumzwa mara kwa mara juu ya kifo au juu ya vifo vya wanaume. Asilimia kubwa ya wanaume wengi hufariki mapema kuliko wake zao. Zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea wanaume wengi kufariki mapema na kuacha wake zao, na hii imeweza kusababisha baadhi ya wanaume wengi kuogopa kuoa wengine, na wengine huogopa kwamba wanawake ndio huwa wanapelekea kuwaua waume zao. Hapana, kuna sababu kubwa ambazo nitaweza kukutajia ambazo zinapelekea wanaume wengi kufariki mapema. Sababu ya kwanza, umri. Kwa kawaida mwanaume anatakiwa aoe mwanamke ambaye anamzidi umri ili ndoa iweze kuendelea kudumu zaidi, lakini hiyo ndio sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kufariki. Tufahamu kwamba hakuna mtu ambaye hataishi milele hapa duniani. Kwa hiyo umri unapokuwa mkubwa kuliko mwanamke, mara nyingi ndio sababu kubwa ambayo inapelekea mwanaume kuweza kufariki, kwa sababu kuna umri ambayo ukifika hauna wajibu wa kuendelea kuishi. Na pia kwa kawaida katika Biblia inasema kwamba miaka 70 ni umri ambao hata mtu akifa itakuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo kupelekea hiyo ndio sababu kubwa ambayo unakuta wanaume wengi wanapofikisha miaka 70 huenda wanafariki mapema kwa sababu ya hiyo sababu ya umri, kwamba wao wanakuwa wametangulia mbele kuliko wanawake. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume wengi kufariki mapema, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ndio sababu kuu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki, kwa sababu wanaume wengi wanapooa wanawake au wanapooa mwanamke inapelekea majukumu kuwa mengi kwa upande wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hali hiyo inafanya kuweza kujipatia au kupata magonjwa mbalimbali kama pressure, kisukari kutokana na msongo wa mawazo, kwa sababu anakuwa anawaza kuweza kuhudumia familia. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuwa na msongo wa mawazo ambao unafanya hawezi kujikuta katika matatizo mbalimbali ya magonjwa. Kwa hiyo yale magonjwa yanampelekea umauti. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufanya au kuweza kufariki mapema, kwa sababu ya kuwa na msongo wa mawazo, kuweza kuhudumia familia pamoja, familia ya kwake na familia ya mwanamke. Kwa hiyo unapokuta mwanaume anakuwa na msongo wa mawazo kuweza kuhudumia hizo familia, kwa hiyo inakuwa sababu kubwa au inakuwa chanzo kikubwa cha yeye kufariki mapema kutokana na msongo wa mawazo. Ukitaka kujua kwamba mwanaume ambaye hana uhitaji wa kuweza kuhudumia familia mwanamke au familia ya kwao huwa wanadumu zaidi, fuatilia mfumo wa maisha ya watu ambao wamefanikiwa. Utakuta wale vijana au wanaume wanaishi kwa muda mrefu kwa sababu hawana msongo wa mawazo kuweza kuhudumia familia, kwa sababu maisha yao yanakuwa yamenyooka au maisha yao yanakuwa yamesimama kutokana na kuwa na vitega uchumi mbalimbali. Lakini kama mtu ambaye yeye kila kitu anategemewa yeye, basi hali hiyo inapelekea mara nyingi kujikuta ana msongo wa mawazo, na kutokana na msongo wa mawazo anajikuta anapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema kutokana na kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inafanya wanaume wengi kuweza kufariki kutokana na jinsi ambavyo wanajikuta wanaanza kuhudumia familia au wanahudumia familia mbalimbali kulingana na kipato kinakuwa kidogo zaidi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema kutokana na hii sababu ya kuhudumia au kutokana na sababu ya kuwa na msongo wa mawazo juu ya maisha ya kwake binafsi, pia na juu ya maisha ya mke wake, na juu ya maisha ya familia ya mke wake, na juu ya maisha ya familia ya kwake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume kuweza kufariki mapema. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume kufariki mapema mara nyingi huwa ni risk takers. Risk takers inamaanisha kwamba wanaume asilimia kubwa huwa wanafanya kitu ambacho kinakuwa hatarishi zaidi. Mfano unakuta wanaume wengi wanajikuta wanafanya kazi ambayo ni hatarishi. Mfano kwa asilimia kubwa ya watu ambao wanaendesha magari mfano huwa ni wanaume, lakini ni kazi ambayo ni hatarishi kutokana na jinsi ambavyo mara nyingi ajali inapotokea wanaume wengi wafariki kwa sababu wengi wao wanaendesha magari. Ni sababu mojawapo pia. Na pia sababu nyingine unakuta Ya magari mfano. Mashindano ya magari mara nyingi huwa ni wanaume. Kwa hiyo unakuta katika hayo mashindano inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wanatafuta pesa kwa sababu ya kuweza kuhudumia familia. Kwa hiyo hiyo risk takers inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema kutokana na jinsi ambavyo ya kutafuta mafanikio ya kuweza kuhudumia familia yake au maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea pia wanaume wengi kuweza kufariki mapema kuliko wanawake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inafanya wanaume wengi kuweza kufariki mapema kuliko wanawake, kwamba wanajitoa sana katika swala la kufanya mambo ili waweze kupata pesa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, au pengine wengine wanaingia ulingoni, ijapokuwa wapo wanawake ambao wanaingia ulingoni, lakini ni tofauti na asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaoingia ulingoni kwa sababu ya kutafuta maisha. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kufariki mapema kuliko wanawake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, au hizo ndio sababu kuu ambazo zinapelekea wanaume wengi kufariki mapema kuliko wanawake kwa sababu ya hizo nilizozitaja. Kwa hiyo ni sababu ambazo zinapelekea watu wengi kuweza kufariki mapema au wanaume wengi kuweza kufariki mapema kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wanajitoa ili waweze kupata mafanikio au ili waweze kupata mafanikio ambayo itaweza kufanya kuhudumia familia. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinapelekea familia nyingi kuweza kupoteza wanaume wengi kutokana na hizo sababu. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea kuuawa wanawake zao. Mara nyingi wanawake ambao wanatamaa huwa wanapoteza wanaume zao kwa sababu ya mali. Wanaume wengi wameweza kupotea kwa sababu ya wake zao kutokana juu ya tamaa ya mali. Kwa hiyo hali hiyo inafanya wanaume wengi kuweza kupotea zaidi kuliko wanawake, kwa sababu unapokuwa una manufaa au unapokuwa na pesa au mali zozote, mara nyingi wanawake ambao wana tamaa huwa wanakushiriki na watu ili waweze kupoteza mume wake au hawala yake, ili mradi tu waweze kumiliki mali alizonazo. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema. Ukitaka kuweza kufahamu ukweli huu, basi tazama movie ya House of Gucci, utaweza kujua kwamba kuna watu wanapotezwa kwa sababu ya mali za kwao kutokana na jinsi ambavyo mwanamke ana tamaa. Ijapokuwa pia wanaume wapo ambao wanawapoteza wake zao kwa sababu ya tamaa za mali, lakini ni asilimia chache kuliko wanawake. Wanawake ni asilimia kubwa ambayo inafanya au ambao wanafanya kuweza kuwapoteza wanaume kwa sababu ya mali walizonazo. Kwa hizo ndizo sababu ambazo zinafanya wanawake wengi waendelee kuhudumu kuishi kwa muda mrefu kuliko wanaume kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hizi ndizo sababu kubwa ambazo zinapelekea wanawake wengi kuweza kudumu kwa muda mrefu, lakini wanaume wengi kuweza kutoweka duniani kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba huu ndio ukweli ambao unapelekea wanaume wengi kufariki mapema kuliko wanawake ambao wanaendelea kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hizo ndizo sababu kubwa ambazo zinapelekea wanaume wengi kuweza kufariki mapema kuliko wanawake. Hakikisha una share video hii ili wengi waweze kutambua kwamba hizi.